Na mtazamaji, ni baada ya sakata la mgomo wa wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo lililoko hapa jijini Dar es Salaam, ambapo walifanya mgomo wa kufungua maduka toka siku ya Jumatatu, jambo ambalo lilipelekea uongozi uweza kufika kuweza kuzungumza na wafanyabiashara hawa, ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alifika kuzungumza na wafanyabiashara wa Kariakoo, jambo ambalo pia halikuweza kuzaa matunda. Na baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kumtuma Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, alifika siku ya Jumatatu kuzungumza na wafanyabiashara pale Kariakoo ili kuweza kusikia kero zao, na aliwaahidi kuweza kufika siku ya Jumatano ambayo kuweza kuja kusikiliza kero zao, na walifanya mkutano huo katika viwanja vya Mnazi Mmoja vilivyoko hapa jijini Dar es Salaam. Watu wengi, umati mkubwa wa wafanyabiashara kutoka ndani ya jiji hili Dar es Salaam, lakini pia na mikoa mbalimbali. Kama ambavyo unajua, soko hili la Kariakoo ni soko la kimataifa ambalo linalisha masoko mengine kutoka mikoa mbalimbali pia. Hivyo wamefika pia wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali ambao wamefika hapa kuja kueleza matatizo yao na changamoto zao kwa Waziri Mkuu. Na leo hii hapa Waziri Mkuu atakuwa anaingia hapa muda si mrefu kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kusikiliza kero za wananchi hawa ambao wamefika hapa leo hii katika uwanja huu wa Mnazi Mmoja ili aweze kuzitatua kero zao ambazo kubwa lilikuwa ni mojawapo ya sheria na tozo ambazo zimekuwa kandamizi kwao, ambazo wameomba uongozi au serikali iweze kuwasaidia kuweza kuziondoa ili waweze kuendelea na biashara zao. Mtazamaji, ni NYTV ambao tunakuhabarisha kutoka hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, na endelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea hapa katika viwanja hivi Mnazi Mmoja.
Yes, mambo yamekuwa mambo. Naona sasa mgeni wetu anawasili katika viwanja hivi na timu ya mapokezi imeshajipanga vilivyo. Naomba viongozi tusimame kwa ajili ya itifaki.
Mambo wafanyabiashara, mambo bado hamjatuamini kwamba tupo kwa ajili ya kusuluhisha mambo yenu. Yaani nije mimi mkuu wa mkoa, aje mheshimiwa waziri mkuu, bado hamjaniamini tu. Kuna haja ya kumuweka sana hapa yeye mpaka aje aseme yeye? Mimi naomba mniamini na kwamba mheshimiwa waziri mkuu amekuja kwa ajili yenu. Naomba mnisikilize mambo machache. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwanza nakushukuru kwa dhati kabisa moyo wangu. Sijawahi kuona moyo wa waziri mkuu anayekuja mara mbili mbili kuja kusikiliza kero za wafanyabiashara. Katika hili naomba mpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais angeweza kukutuma hata nje ya nchi ili usije kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara hawa. Lakini hekima kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia akasema, wewe waziri mkuu fika pia pale wasikilize wafanyabiashara na mambo yaishie hapo. Rais Samia hoye! Sasa ndugu zangu wafanyabiashara, leo tumefunga maduka, kweli tumefunga maduka. Hasara tunapata wote, serikali inapata hasara, mfanyabiashara pia anapata hasara. Mambo haya lazima tukae kwa uungwana kabisa, tuweke unafiki pembeni. Pale ambapo mfanyabiashara anaumia, serikali ifanye kazi yake. Na naomba niwathibitishie, ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa wazi. Nafahamu ninyi wafanyabiashara kuna mahali mnakanyagwa kiatu, na mimi kama mkuu wa mkoa itakuwa ndio mara yangu ya mwisho kuja kwenye kikao kama hiki ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu wangu amekuja hapa, kwa sababu itakuwa ni aibu kwangu mimi mkuu wa mkoa kumsumbua waziri mkuu afike na mimi mkuu wa mkoa niko hapa. Maana yake nitakuwa sitaki kazi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kama hivyo ndivyo, naomba sasa tutumie busara wote. Kama muda tumeshapoteza kiasi cha kutosha, Mheshimiwa Waziri Mkuu atawasikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa maagizo kwetu wasaidizi, na naamini kwamba sisi tutafanya kazi ya kutatua zile kero zote ambazo ninyi mmekutana nazo kwa miaka mingi sana. Na kama kuna watu wa TRA wanawasumbua, basi sisi tutawaonya TRA ili nyinyi mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Na kama ninyi pia ni wasumbufu kwa TRA, na ninyi tutawaonya ili pia TRA ifanye kazi zake vizuri. Kwa sababu mwisho wa siku lazima wewe upate na serikali ipate. Na sio wewe upate peke yako, serikali ikose. Miradi haitakwenda wewe ukikataa kulipa kodi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ujanja ujanja ambao ninyi mnaufanya, lazima serikali itasimama. Na kama kuna ujanja ujanja TRA wanafanya, lazima mimi mkuu wa mkoa nitasimama. Na kama kuna kiongozi wa TRA yoyote ambaye anafanya mambo hayo ya kihuni, lazima ataondoka ili ninyi muwe salama. Baada ya kusema haya, mimi nimeshitukizwa tu kuja hapa Dar es Salaam. Mkisema nianze kutambulisha hapa, nitapotea hata huo utambulisho. Na ninyi mnachokihitaji sio yupo nani. Mnachokihitaji msikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu, mna mgogoro uishe. Alafu tutafahamiana huko huko. Uongo jamani? Uongo ukweli? Si mambo hayo tu. Wafanyabiashara hoye! Asanteni sana.